Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almutasarrifi fi lmulki walmalakut, albaqi alladhi la yafna wala yamut, alqailu fi muhkami tanzil, inna nahnu narithu larda waman alaiha wa ilaina yurjaun. Wassalatu wassalam ala siraji almunir muallimi alinsaniya wa hadi albashariya sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi maha Allahu bihi adh-dhulam wa ahya al-anam wa akhraja bihi an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na Waislamu kwa ujumla, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa afya na uzima na kutupa nguvu kuweza kuja kulitekeleza hili ambalo ni moja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kuisimamia dini yetu pamoja na kuweza kuitangaza dini yetu. Leo ambacho nimepanga kukizungumzia ni mirath kabla al-Islam. Na kwa nini nimeamua kuanza na mirath kabla al-Islam na sikuanza taarifu al-mirath? Sikuanza taarifu al-mirath, hii nitakuja kuizungumzia katika vipindi vinavyofuata. Maana yake nikianza taarifu al-mirath, maana yake ninazungumza sasa kuingia kwenye mirathi ya Uislamu moja kwa moja. Ila leo nitataka kuzungumzia tu mirathu kabla al-Islam, kuweza kujua wasikilizaji wetu na Waislamu kwa jumla kuwa vipi mirathi ya Uislamu na mirathi isiyokuwa ya Uislamu tofauti yake. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tuanze kuzungumzia almirathu qabla alislam ili tuje tuone uadilifu ambao umefanyika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mafunzo ya Uislamu. Na mirathi kabla alislam, tumeamua kupandisha maudhui hii ya mirathi kabla alislam ili kuweza kupima na kutizama vipi ilikuwa mirathi kabla ya kuja Uislamu na vipi mirathi baada ya Uislamu. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanadanganyana kueleza kwamba Uislamu umekuja kudhulumu baadhi ya watu, kuja kudhulumu wanawake, kuja kudhulumu watoto, lakini hii yote tutaipata ukweli wake katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yeye ameyapata moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumzia mirathi kabla ya Uislamu, ambalo sisi tumesema ili mirathi tutaliacha kama lilivyo, tukija kuzungumzia taarifu ya mirathi tukiwa tunaingia sasa kuzungumzia mirathi ya Uislamu, basi tutakuja kuweza kueleza maana yake. Leo tuzungumzie tu vipi mirathi kabla ya Uislamu. Tunaambiwa lakad kanat almar'atu qabla an tabzugha shamsu alislam la tu'ta shay'an min alirthi wala yu'ta alwaladu as-saghir. Ilikuwa kabla ya jua la Uislamu halijachomoza, basi ilikuwa kipindi hicho mwanamke yeye hapewi chochote katika mirathi yake. Enzi za ujahilia ilikuwa mwanamke yeye hajulikani wala haisabiki kwamba ni mmoja katika watu wanaostahiki mali ya mirathi. Lakini vile vile wakenda mbali sana, ikawa si mwanamke tu, basi hata mtoto mdogo wa kiume pia yeye ilikuwa hastahiki, hapewi chochote katika haki ya mirathi. Na hii ilikuwa ni dhuluma kubwa sana ambayo kama tunavyoeleza siku zote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alivyokuja ilikuwa ni rahma kwa waumini wote, ilikuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Yeye alikuja kutetea haki. Kwa hiyo Uislamu unakuja, wajahilia, watu katika enzi za ujahilia wao walikuwa wakimdhulumu mwanamke, walikuwa wakimdhulumu mtoto mdogo, hawampi chochote katika haki iliyoachwa na wazazi wao, haki iliyoachwa na ndugu zao, wote walikuwa wakidhulumiwa. Na kuonyesha mikakati yao, wao walikuwa wakisema kaifa nu'ti almala man la yarqab farasa wala yahmilu saifa wala yuqatilu aduwa. Wao wakisema vipi tumpe mali, kaifa nu'ti almala, Vipi tumpe mali man la yarkabu farasa, mtu ambaye hapandi farasi, kwa maana hapandi farasi akaenda pigana. Mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani, hapandi farasi akaenda pigana katika vita. Wala yahmil saifa, wala hashiki upanga akaenda pigana katika vita. Hashiki upanga huyo, yeye yupo tu amekaa nyumbani. Alafu tuambiwe kwamba mtu wake amefariki, sisi tuchukue mali tumpe, haiwezekani. Wala yuqatilu aduwa, wala yeye wala yuqatilu aduwa, wala hapigani na adui. Kwa hiyo kauli hii wao wanaipeleka kwa mwanamke na mwanamme, kama tulivyoeleza hapo juu kwamba kaifa nu'ti almala man la yarkabu farsa. Kwa hiyo imekuja dhamiri ya mwanamme kwa sababu huko juu ilikuwa ni mwanamke na mtoto mdogo ambao wao ndio hawapewi hizi mali. Kwa hiyo wakajumuisha kwamba hatumpi mwanamke wala hatumpi mtoto mdogo wa kiume. Kwa nini? Ndio hapo anasema kaifa nu'ti almala, vipi tumpe mali man la yarkabu farsa, kwa mtu ambaye hapandi farasi akaenda pigana, wakikusudia mwanamke na yule mwanamme mdogo, mtoto mdogo wa kiume. Sasa hii yote tunaona jinsi gani dhulma zilikuwa zikifanyika kipindi hicho kabla ya Uislamu. Hii ni dhulma zilizokuwa kubwa sana, ndio ikabidi kupatikane uwajibu sasa, ulazima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kuja bwana huyu ndio imekuja kuja kuung'arisha Uislamu na kuondoa mila chafu, kuondoa dhulma, kuweka Uislamu uwe sawasawa, japokuwa fikra za watu kueleza kwamba Uislamu ndio unamdhulumu mwanamke, Uislamu unakuja kuleta matatizo duniani, hili sio sahihi. Na yote haya tutakuja kuyaona ndani ya darasa zetu zijazo insha Allah, mafunzo adilifu kabisa ambayo yamo katika Qur'ani, yamo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamo katika ijmaa za sahaba, yamo katika ufahamu wa masahaba na ufahamu wa wanachuoni waliokuwa wema.